Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amevitaka vyombo vya habari kuendelea kuhamasisha matumizi sahihi ya lugha ya Kiswahili ambayo kwa hivi sasa ulimwenguni inakadiriwa kutumiwa na watu zaidi ya milioni 200. Dr. Hussein Ali Mwinyi anatoa kauli hii katika kongamano la idhaa za Kiswahili duniani ambalo limefanyika hapa mkoani Arusha kwa muda wa siku 5, na kongamano hili ni la mara ya pili kufanyika hapa nchini Tanzania.
Pamoja na mafanikio haya makubwa, zimejitokeza changamoto kadhaa zikiwemo kuibuka kwa misamiati mipya na utohoaji usiozingatia taratibu za vyombo vyetu vya kusanifu lugha, yaani BAKITA na BAKIZA kwa hapa Tanzania, kunakosababisha kuwepo kwa mkanganyiko ambao huwakwaza zaidi wazungumzaji wapya wa Kiswahili. Ni matumaini yangu kuwa dosari za aina hiyo ziliweza kubainishwa katika kongamano hili. Ni dhahiri kuwa mafanikio ya kongamano hili ni pamoja na kutoka na maazimio na mikakati ya kuweza kuwa na matumizi sawa ya msamiati wa lugha ya Kiswahili katika vyombo vyote vya habari vinavyotumia lugha hii. Vyombo vya habari vina mchango ama wa kutengeneza au kuharibu zaidi. Vyombo vyetu vyote viwe tayari kujifunza kutoka kwa wataalamu wa taasisi zetu zinazosimamia maendeleo ya ukuaji wa lugha ya Kiswahili ambao ninaamini ni washiriki muhimu wa kongamano hili.
Yapo maazimio kadhaa yamefikiwa katika kongamano hili la idhaa za Kiswahili duniani na ambalo limeshirikisha washiriki zaidi ya 200.
Fomu za udahili wa vyuo vikuu ziwe na tafsiri zilizoandikwa kwa Kiswahili sambamba na Kiingereza. Aidha, huduma nyingine kama za benki, biashara na mahakama zitolewe kwa Kiswahili. Shirika la Mpira wa Miguu Tanzania TFF lihakikishe kuwa wachezaji na makocha wa kigeni wanajifunza lugha za kigeni lugha ya Kiswahili mara wanapoingia nchini. Aidha, wageni wanaokuja kufundisha michezo wahamasishwe kujifunza Kiswahili.
Nitajitahidi kama waziri mwenye dhamana kuweka usawa kwa kuzingatia maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, pamoja na maelekezo tutakayopokea kutoka kwako Mheshimiwa Rais, Rais wa Zanzibar. Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Rais, wizara zetu zitaelekeza mabaraza yetu ya BAKITA na BAKIZA kuyafanyia kazi maazimio yote yaliyojadiliwa katika kongamano hili na kupelekea taarifa za ushirikishwaji wa maazimio hayo kwa idhaa zote.
Kongamano lijalo la idhaa za Kiswahili duniani huenda likafanyika Zanzibar. Mimi ni Proti Profit Manga na hii ni Wasafi Media.